Na ule alienda wapi?
Mtoto mgani?
Ule mwingine.
Mgani? Mimi niko na mtoto.
Au kutoka na mimba?
Saona, wewe unaenda unalala na watu, unalala na watu na
Haukuwa na mimba. Si wewe ndio uliniambia, unajua sasa siwezi jua. Urudi kwa nyumba. Jumba iko venye tuliacha hivyo. Hakuna demu yote hapo ndani.
Mimi sijakwambia uko na demu ama huna. Kitu ni mimi siwezi kurudia.
Shida ni nini? Unataka aje sasa?
Sinataka uniache peke yangu, unanisumbua.
Siwezi kuacha, siwezi kuacha. Unajua sasa ni wewe nilikuwa nishafuatilia, sina mwingine kama wewe.
Unaniharibia hadi jina. Sawa, enda utafute, ukikosa wewe kaa tu peke yako.
Sasa ukiweza hebu nikuulize swali, sasa hii dunia ikiweza isha, Mungu achome kila mtu kwa dunia, alafu tubaki mimi na wewe, huwezi nikubali?
Siwezi kukubali.
Aseme au ukikataa basi hata wewe Mungu anakuchoma tu kama hao wengine.
Ni sawa, ni sawa.
Iishe.
Situchomeke kwani?
Na mimi nipatie bibi mwingine mrembo hata kukuliko.
Ni sawa, wewe mtafute huyo mrembo kuniliko.
But hizo ni jokes, but nakuomba. Unajua ni kitu nimekuwa nimekifikiria, nimekaa chini nikafikiria, nikafikiria, nikatest hao wengine nikaona zi.
Lakini sasa Ras, acha tuongee tu kama watu wakubwa.
Tuongee kama watu wakubwa.
Guy, ni nini? Siwache hata nimalize.
Sawa sawa.
Ona, wewe unawezaje pewa dem 50 bob ati ndio supper ndio breakfast na uende na uexpect nikuwe a good wife. Nijifanye kufanya kazi ni kama hata ulikuwa umeniandika kazi nikufulie nifanye everything ati unanipea 50 bob.
Mimi sikuwa nataka kufanya kazi. Mimi kazi gani nilikuwa nakupatia? Kufua si ni responsibility yako. Nilikuwa nakutest na hiyo 50 bob nione.
Hapo ndo unasahau. Huwezi nifanya kama mjinga tina 50 bob na unataka nifuate everything yenye unataka nifanye.
But si ulikuwa unakula unashiba. Si ulikuwa unashiba?
Alafu nikikuongelesha unakaa mtu rude.
Hapana, si ulikuwa unashiba. Ndio mimi kaya nilikuwa na test nione kama uko sawa, kama unaweza tumia hiyo 50 bob kufanya budget ya nyumba. Kama unaweza, that's why
Sawa, wewe endelea, mi si yuko sawa kwa kutumia 50 bob, jua tu hivyo.
ndo ni si 50, saa hii si 50 bob, saa hii niko na pesa bana.
Hata kama ni 100,000 mi sitaki.
Na ni million, si hata 100,000. Ni
Sawa basi, milioni na unavaa kiatu gani?
si ndio sasa, that's why na test nini patience yako nione, unaona?
Sawa, yangu ni mbaya, uwezani, siwezi kudanganya.
Unajua sasa usiangalie nini kiatu, angalia roho, angalia venye mimi nakupenda.
Sijaangalia kitu lakini nimeona, unajua shida yako huwezi rudi chini.
Si naweza rudi, si ndio maana nimeamua kuanzia leo ni kurudi chini.
Sawa, endelea tu kuamua.
Wewe unataka aje basi?
Sitaki kitu.
So unataka tu kuamua kwa hivyo.
Nataka tu niache, wache kuniharibia jina, ati ulikuwa umenioa, usahau everything about me.
Na ni facts, nilikuwa nimekuoa. Sasa wewe mwenyewe ndio ulienda. Si ni fact?
Sawa basi, nilienda na uliacha nikaenda na ulinikosea ndio nikaenda.
Na siwezi, si ndio hiyo, hata pia mimi naomba msamaha. Juu hata wewe ulinikosea kwa kuenda, haungeenda. Kuenda hiyo ulinikosea, hata wewe unafaa uniombe msamaha. Mimi nakuomba msamaha, unanisamea ama?
Mi siwezi kusamehea lakini wewe ni sawa, lakini siwezi rudi kwako.
Mimi basi mimi nishakusamehea. Mbona sasa?
Niko sawa.
Nini ingine unataka?
Sitaki kitu ingine.
Unataka nijiimprove aje basi? We assume bana, basi assume hatuja date, sasa tuanze upya.
Nataka tu amani yangu.
Kabisa kabisa.
Sasa tukianza upya nikikuangalia, sioni kama unaweza kuwa type ya man mwenye nataka.
Wewe unataka man mwenye anakaaje?
Mwenye tu napenda juu wewe sikupendi.
Mbona na si ulikuwa unanipenda before? Na mbona mimi nakupenda?
Sasa hiyo kitu ulikuwa unanidanganya, unadanganya, hizo zote zenye ulikuwa unadanganya, hukuwahi fulfill.
Si ni kitu si ndio sasa nataka kufulfill saa hii.
Unge fulfill hiyo time, hata saizi ungekuwa ushaniletea nione.
Si ni time haiko imefika. Si siku hizo time haiko imefika, si ndio sasa time imefika saa hii.
Sawa, umeleta nini ndio nione?
Sijakuletea vitu zote ziko kwa nyumba, sinataka turudi huko tujue.
Wewe enda tu kwa nyumba yako, time tu utakuwa ready.
Unajua sasa hata najua wewe si mtu wa kudanganyishiwa na vitu. So ndio maana nimekuja kuongea, kama tutaelewana tuelewane. Na naamini tutaelewana, hakuna kitu inaweza shindikana.
Mi sina shida lakini
Juu kila kitu saa hii yenye unataka na kuprovidea.
sina shida, sina shida, sina shida kabisa.
Hata nishakufungulia kazi pale hivyo.
Sasa kitu nataka enyewe mi nishaambia mama yangu ukweli. Ulikuwa unatakanga tu nisimwambie. Hiyo tu ndio nilikuwa nafikiria kama ulikuwa unataka kunioa ile ya ukweli. Mbona hukutaka kujua mambo na my parents, hukutaka kujua mambo na au watu wetu wengine?
Unajua lazima, si lazima tukae chini tuongee, tuelewane na wewe kwanza ndio before tuambie.
Si tulikuwa tumekaa for how long na wewe kwa marriage? 3 months. Sijui hadi brother yako, sijui anybody.
3 months hiyo ni kidogo.
What if kitu inifanyikie, utaambia nani?
Sasa mimi nilikuwa napanga
Ama unaweza hata ni wewe uniache hapo uhame uende.
after hiyo 3 months sasa ndo nianze kukuintroduce. Si ni kitu yenye nilikuwa na
Sawa, kila kitu wewe ni kupanga, lakini ungeonyesha. Mimi siwezi kurudia.
kitu inaenda na mipango, kila kitu inaenda na kitu inaenda na mipango.
Hiyo ndio unasahau.
Hakuna kitu yenye unaamka tu siku moja unasema ati tu.
Acha iendelee kwenda na mipango, lakini wewe naona tu ni kama hiyo kiburi yako iwezi.
Si kiburi. Si hata wewe uko na kiburi.
Kiburi gani?